Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, pamoja na Paula. Nimetoka kuletea video ambayo Juma Lokole ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia Paula video ambayo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat ambayo Juma Lokole bwana akampelekea zawadi ya birthday yake na amempelekea keki pamoja na pesa. Juma Lokole anasema ni zaidi ya milioni 10 ambazo kampelekea Paula. Paula akawa anacheka kweli kweli. So Juma Lokole anaonekana amedanganya, hajapeleka milioni 10, lakini yeye Juma Lokole anasema amepeleka keki na pesa milioni 10 kwa Paula kwa ajili ya birthday yake. Na hapa Juma Lokole tu akaja kaandika kwamba baada ya kuposti hizo video akaja kaandika kwamba mimi nakupenda bwana, roho ya bwana Marioo, ndoa tunayo na tunatamba nayo inshallah. So manake Juma Lokole ameweza kusema kwamba tayari mambo na mipango ya harusi tayari ipo, ndoa wanayo na wanatamba nayo. Sasa sijui ni kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Juma Lokole unampenda sana Paula. Ukipendwa na Lokole raha ni sawa na kupendwa na Mange Kimambi, hata ukichafua hali ya hewa huanikwi waziwazi. Huyu akaja akasema sawa babu yake Amara. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona bangaro. Huyu akaja akasema kwani ndio kupendwa huko? Kwa sababu kwamba ngoja jini mkatakamba apite. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba si ulipinga wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kanenepa kweli kweli Paula, kwa sababu kwamba mtoto unakuwa tunakuona leo watu wamejaza wamechukua da, kwamba leo watu wamejaza wamechukua da. Anasema tutafuteni pesa ise. Huyu akaja akasema kazuri sana mashallah, kwa sababu kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana. Si ulikuwa mtaki Marioo? Unasema Paula hakuona mwanaume. Anasema kwamba ulisema Paula hakuona wanaume, au sio wewe baba mtu mzima? Mwingine pia akaja akasema kweli ni mzuri sana mashallah, kwa sababu kwamba anapenda unavocheka. Akaja akasema mjomba kama mjomba, sishangai kwamba sishangae au sifanye jambo. Lakini alikuwa anaonyesha kwamba ningeshangaa usingefanya jambo. Akaja akasema binti majani. Akaja akasema karembo. Akaja akasema na Auntie Ezekiel ana miaka 32 jamani. Akaja akasema kananenepa kanakuwa kashangaze chap chap. Akaja akasema pia kwamba kamezidi kuwa kazuri. Akaja akasema mkinenepa mnatunzwa, ila wenzenu wakinenepa mnawaita mashangazi. Kwamba nyie mkinenepa mnakuwa mnatunzwa. Lakini wengine wakinenepa, huyu hapa anasema mnawaita mashangazi. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Kinenepa mtu mwingine unaitwa shangazi. Wengine akinenepa anasema wanatunzwa. Maisha kweli ni changamoto kweli kweli. Mwanzo tunasema jamani tufuate lipi? Kwa sababu wengine tukinenepa mnasema oh mashangazi. Amekuwa mashangazi. Lakini wengine bwana mnatunzwa vizuri. Anadekezwa, anatunzwa vizuri, analishwa, anafanywaje? Unajua zile. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole akikupenda mpaka raha jamani. Juma Lokole akikupenda mpaka raha jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu amjalie inshallah asije kuachana na Omari akalea mwanae kama mama yake alivyomlea yeye, ndoa yake dumu kama ya Jay-Z na Beyonce. Huyu akaja akasema ndoa lazima kaka Juma Lokole. Akasema kwamba mtu na mjomba wake Paula mzuri sana. Akasema kwamba ila Juma Lokole maana da, akasema kwamba ka Paula kamenenepa sana alafu kamependeza. Huyu akaja akasema kwamba tulipendwa pia kama Marioo kiko wapi? Mimi ni kwamba mimi ni mamba, naomba mnipeleke kwetu. Huyu akaja akasema pia kwamba lo, Juma Lokole gunia la mchele umepeleka hapo. Akaja akasema mzuri bwana, kwanza ana tabu, kwanza hana tabu.
Alafu namkubali sana. Mwingine akaja akasema tukiacha roho mbaya, Paula ni mrembo bwana. Yakaja akasema sana tu alafu kazuri. Yakaja akasema kweli kabisa, Paula ni mzuri sana alafu ni chombo ya kwenda. By the way, watu wengi wanasema kwamba Paula baada ya kujifungua amekuwa ni mzuri. Tofauti na watu wengine wakijifungua wanaharibika, wanakonda, wanafanyaje, lakini kwa Paula imekuwa ni tofauti sana. Paula yeye anaonekana anazidi kuwa mrembo, anazidi kuwa mzuri, na hiyo yote ni kwa sababu watu wanasema ni anapendwa vizuri na Marioo, ni anatunzwa pia vizuri na Marioo. Naona bwana, ndio maana mtoto ananenepa, anajikubali. Yakaja akasema omba tu kitu kimoja, eti Juma akupende. Omba tu kitu kimoja Juma akupende. Kwa sababu kwamba naye chunguza watu Juma Lokole hawapendi, wako na mambo yao, wako na mambo ya hovyo kweli. Angalia Hamisa alivyo mnafiki, alimdanganya Paula vyenye alikuwa mdogo na akili ya kitoto kumpeleka kwa Rayvanny, mambo yalivyoharibika huyo kwa Faima na kwa jeshi kule mpaka ikawa beef. Anasema kwamba Faima naye mashauzi chungu mzima na hana lolote. Juma Lokole hapendi watu wajinga ama vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole sijui family ya Masanja ilikupaga nini. Huyu akaja Juma Lokole akaja akasema hawa ni wazungu. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ulivyomsifia nimejisikia burudani, nikutumie hela Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba Paula ni mzuri bwana, kwa sababu kwamba kusifia ndugu zako. Huyu akaja akasema si kweli jamani. Huyu akaja akasema kwamba aolewe kwanza. Huyu akaja akasema bi harusi tunaye na tunatamba naye, kwa sababu kwamba Juma Lokole akikupenda inatosha, kwa sababu kwamba roho yangu kwatu unavyomsifia sasa du. Huyu akaja akasema mashara kazuri kenyewe, kwa sababu kwamba napenda simaili lako Paula. Huyu akaja akasema kwamba nampenda sana Paula bure. Huyu akaja sasa pia kwamba unajipenda na haupikii mafuta yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, bi harusi tunaye na tunatamba naye, mume tayari yupo, MC tayari yupo, ukumbi tayari upo, mtoto tayari yupo. Anasema kwamba sasa kama upo Dodoma, karibu kwa mahitaji ya keki za sherehe zote. Huyu akaja akasema kwamba ukipendwa lazima unenepe, kwa sababu kwamba yani kusifiwa usifiwe, asifiwe mwingine, mie huku na kinua mwanzo mwisho kama nasifiwa mimi, wakati hata maua meusi sijawahi kupewa. Yakaja akasema mambo kama haya pia huwa unayafanyiaga kwa Zuchu, huo unamfanyiaga na Zuchu, sio kumposti posti picha kumsifia tu, ila Paula kutwa kumposti upo naye, ila ndo vizuri. Zuchu nani bwana we, aende zake huko.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.